Dunia ya sasa imechafuka. Dunia ya sasa ina mahangaiko, ina mateso, ina vilio, ina mahangaiko mengi sana. Ukienda kuangalia chanzo cha mahangaiko haya ni stress, mawazo, lakini pia mwisho wa siku baada ya kuona kwamba una mawazo unaamua kuingia kwenye ulevi ili sasa uweze kupunguza hayo mawazo. Ni vizuri uweze kuvua matendo ya giza. Vua matendo ya giza ili umruhusu Mungu. Mahangaiko mengi, umaskini, mambo mengi sana ambayo watu wengi wanahangaikia kwa habari ya maisha, kwa habari ya kesho yao. Kwa hiyo sasa, kutokana na kwamba wanahangaika, wanataka kupata vitu kwa urahisi. Wanataka wasitumie jasho. Wanataka kukiuka jinsi ambavyo Mungu alivyosema kwamba mwanadamu lazima utumie jasho, ufanye kazi kwa jasho lako ili upate. Sasa binadamu wa leo wanahangaika, hawataki kutumia jasho, hawataki kutoa jasho, wanataka kupata kwa urahisi. Jambo hili linawafanya watu waingie kwenye Freemason, waingie kwenye ushoga, kwenye usagaji, kwenye ulevi, waingie kwenye mambo mengine ili kuweza kurahisisha maisha. Sasa ni vizuri sana uweze kuvua matendo ya giza. Tunaenenda kwa adabu, ni vizuri uweze kuenenda kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Ukienda kusoma Warumi sura 13 mstari wa 13. Ufisadi ni jambo ambalo linatamkwa sana na watu wengi, lakini ufisadi ni neno linalotafsiriwa na kutumika nyakati hizi ndani ya jamii, ikihusishwa zaidi na uhujumu wa uchumi, lakini katika Biblia tafsiri yake ni tofauti kabisa. Kibiblia neno ufisadi limetumika kumaanisha kwamba ni mtu mwenye tabia ya uzinzi au uasherati. Kwa hiyo mtu ambaye anajihusisha sana na tabia hiyo ya uzinzi na uasherati, basi anaitwa ni mtu ambaye anajihusisha na ufisadi. Kwa hiyo sasa anakuwa ni mzinzi na mwasherati ambaye amekithiri, kwa maana kwamba ni uzinzi uliokithiri, uliopindukia, ambao haujali jinsia, lakini pia haujali umri wa mtu. Haujali umri wa mtu au maadili ya mtu. Hili ni tendo la giza kwa sababu linahusisha uchafu, ukosefu wa uadilifu, udanganyifu na uovu. Tendo hili la giza tunalishuhudia kwa kiwango kikubwa sana ndani ya jamii yetu kwa sasa. Mambo kama mapenzi ya jinsia moja, ulawiti wa watoto wadogo, uhalifu wa kundi la watu, kumuingilia kimwili msichana mmoja ambaye sasa inakuwa kesi. Lakini pia sio msichana mmoja tu, wanaweza kuwa wasichana wengi, wanafunzi na watoto wadogo. Lakini pia Mtume Paulo ameandika sana juu ya tendo hili la giza, anasema hivi: ambao akili zao zimetiwa giza, nao wametengwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Wamejitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Efeso sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 19. Paulo anatumia maneno makali sana kuwaelezea watu, lakini pia akiorodhesha sifa zao mbaya kwenye matendo hayo machafu. Lakini pia akili zao zimetiwa giza, wametengwa na Mungu, mioyo yao ni migumu, wamekufa ganzi, lakini pia hawana aibu. Ulevi ndio kichocheo. Lakini pia kikubwa cha tabia hii ni kwamba mengi wanafanya kwa kutamani, lakini pia jambo kubwa ambalo linachochea mambo haya yote ni ulevi. Vile ambavyo wanakuwa wanajihusisha na ulevi, mwisho wa siku wanajipiga ganzi.
Lakini pia dhambi hii ni dhambi ambayo Mtume Paulo anaipinga kwa kiwango kikubwa sana, na anasema kwamba tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Efeso sura ya 5 mstari wa 18. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye unanisikiliza wakati huu, ni vizuri sana uweze kupingana na jambo hili la ulevi. Ulevi unachochea mambo yote, unachochea ufisadi na mambo mengine mengi katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo ni vizuri uweze kujilinda. Ulevi unakuwa ni adui wa uhai wako, adui wa afya yako, adui wa maisha yako. Usipokaa sawa, maisha yako yatakuwa ni hatarishi. Ipende afya yako, jijali, jilinde, jitunze, kula matunda, kula vyakula vyenye afya, penda Mungu wako, endelea kumtumainia huyu Mungu kila siku, endelea kumwabudu Mungu, endelea kumtukuza Mungu, kuwa ni mtu ambaye unampenda Mungu, ishi vizuri kwa sababu haujui dakika ambayo inakuja utakuwa wapi. Ni Mungu pekee ambaye atakuokoa. Usihangaike na ulevi, usihangaike na mambo ya kilimwengu huu, yanakutesa, yanakufanya usiweze kuendelea kwenye maisha yako, usiweze kufurahia maisha ambayo Mungu amekupatia katika ulimwengu huu wa sasa. Mtukuze Bwana, mtumaini yeye siku zote. Ukiamini kwamba Mungu yupo na ukampenda, basi utazitii amri zake, utaishi mapenzi mema, lakini pia utaendelea kumtukuza kwa sababu hata hivi jinsi ambavyo upo hai ni kwa ajili ya sifa na utukufu wake, ni kwa ajili tu ya neema yake. Kwa hiyo sasa wewe ni nani? Upo hai mpaka siku hii ya leo. Kuna watu hospitalini wanatamani angalau afya yao irudi ili waseme neno kwa ajili ya Mungu, wamtukuze huyu Mungu. Lakini wewe unachezea maisha ovyo ovyo. Rudi kwa Mungu, mtukuze huyu Bwana, mshukuru huyu Mungu kwa zawadi hii ya uhai. Ishi vizuri, yatumie maisha yako vizuri, tumia mwili wako vizuri, mtukuze Bwana kwenye maisha yako, ili hata ukiondoka kwenye ulimwengu huu wajue kwamba kulikuwa na mtu fulani ambaye ametuachia alama hii. Kama unahangaika kutoka kwenye ufisadi, kutoka kwenye uasherati, kutoka kwenye uzinzi, kutoka kwenye ulevi, kutoka kwenye mambo mengi sana, unashindwa, basi Bwana aonekane katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akusimamie.
You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Pokea uweza, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe nguvu, Bwana akupe maarifa, Bwana akupe kiu, kiu ya kumjua huyu Mungu, kiu ya kusoma neno, kiu ya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Ondokana na hizo shida kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akusimamie katika jina la Yesu Kristo. Katika mahangaiko yako Bwana akusimamie kwa jina la Yesu Kristo. Akuonekanie katika shida zako kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye uzinzi, uasherati, ushoga, usagaji, ulevi, ufisadi katika jina la Yesu Kristo. Bwana akusimamie, Bwana akupe kibali, akupe kibali. Kama ni vifungo kutoka kwenye ukoo, Bwana akusimamie katika jina la Yesu Kristo.
Sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami Bwana, sema na moyo wangu, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia, sema nami.
Huenda unahangaika kuachana na zinaa. Kama ninaongea na wewe binti, unahangaika kuachana na zinaa lakini unashindwa. Kila ukisema unaacha, unajikuta unaingia kwenye mahusiano mengine. Lakini pia kila ukisema unaacha, ndo kwanza kunakuwa kumekucha.
Unakuwa sasa umewapanga wanaume wengi ambao kila mwanaume anakuwa na namna yake ambayo wewe unakuwa umemwekea. Labda kuna mwingine yeye special kwa ajili ya viatu, mwingine special kwa ajili ya makeup, mwingine special kwa ajili ya kichwa nywele, mwingine special kwa ajili ya enjoyment, mwingine special kwa ajili ya mavazi, mwingine special kwa ajili ya hela na vitu vingine vingi ambavyo wewe unakuwa umevipangilia kwenye maisha yako na unakuwa unakula hela za wakaka. Mwisho wa siku utajikuta unaumia. Unakuja wakati sasa unataka kuolewa, lakini sasa kwa kuwa ulikuwa hujajitunza, mwisho wa siku unajikuta haupati mtu sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu una makandokando mengi ambayo yanakufanya usiweze kukutanishwa na mtu sahihi. Sasa unajikuta unalia na kulia, kulia na kulia, unataka mke mwema, unataka mume mwema, na wakati mwenyewe hujatulia. Lakini pia hata wewe kijana wa kiume, wewe unaomba mke mwema, lakini kuna makandokando mengi. Hata Mungu mwenyewe na yeye anaona kabisa. Hawezi akasema kwamba akupe wewe mwanamke ambaye ametulia, anamjua Mungu, alafu wewe haufanyi hayo mambo, wewe humtumikii Mungu, wewe ni wa kidunia. Ni lazima ukutanishwe na wa kidunia mwenzako. Kama unalewa, kama wewe ni mzinifu, kama unaiba wake za watu, kama unajihusisha na mambo mengine mengi kwenye ulimwengu huu, basi utajikuta sasa na wewe unakutanishwa na mtu huyo kama jinsi ambavyo wewe unavyofanya. Utakutanishwa na mtu ambaye anafanana na wewe, atakuwa anafanana na wewe. Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kutulia. Kama unahangaika sana kwenye ulimwengu huu, unahangaika kutafuta wapenzi, unahangaika kutafuta wapenzi, na baada ya kuona kwamba umeingia kwenye mahusiano haya, unaona kwamba mmeachana au umeumizwa, basi unasema kwamba unatafuta upendo sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa unaenda kutafuta upendo kwenye mahusiano mengine. Mwisho wa siku sasa ukiwa na mahusiano mengi, mwisho wa siku kila mtu ambaye anakuwa anakuumiza unakuwa umembeba moyoni mwako. Lakini mwisho wa siku unajikuta una maumivu ya moyo, una maumivu, una majeraha ya ndani, kuachilia huwezi, kusamehe huwezi. Na mwisho wa siku sasa unashangaa kama una maumivu ya ndani, hata kama mtu akija tu kukuongelesha kidogo, wewe utakuwa na hasira. Wewe unavyoongea na huyo mtu unakuwa ni mtu wa hasira. Hata kama mtu akikukanyaga kidogo unakuwa una panic, unakuwa unaibuka kwa hasira. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo ambayo umeyaweka kwenye moyo wako. Kwa hiyo mambo haya yamejiongeza na mwisho wa siku yamekuwa mengi. Kwa hiyo sasa ukiona tu shida yoyote, ukiona tu tatizo lolote kidogo tu kwenye maisha yako, basi unayaongeza yale yote ambayo uliwahi kufanyiwa huko nyuma, linakuwa jambo moja. Na jambo hilo sasa unakuja kumuumiza mtu mmoja. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuweza kuwa makini, na mwisho wa siku unajikuta sasa unakuwa huna furaha, huna amani kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu una makandokando mengi sana. Lakini mwisho wa siku unajikuta sasa baada ya kupata majeraha ya ndani, maumivu ya ndani, mwisho wa siku unajikuta sasa unapata magonjwa mbalimbali ambayo hata hukuwahi kutegemea, kama kansa, presha, kisukari, moyo na magonjwa mengine makubwa makubwa ambayo hata hukuwahi kuyategemea. Lakini pia ni vizuri uweze kuachana na zinaa na uasherati na mambo mengine, kwa sababu unajikuta sasa wewe kwa akili yako unasema kwamba unatumia kondom inakulinda, lakini mwisho wa siku ile kondom ina mafuta. Kwa hiyo sasa yale mafuta yanaenda kukuharibia wewe kwenye mfumo wako wa uzazi. Unajikuta sasa ukioa au kuolewa unajikuta huna hamu ya kukutana na huyo mpenzi wako, kwa sababu ulikuwa unatumia kondom ukiamini kwamba hiyo ina ulinzi, hiyo itawalinda, lakini kumbe unaongeza shida nyingine, unaongeza tatizo nyingine. Kwa ni vizuri uweze kuwa mwaminifu. Tulia na huyu Mungu, kila kitu kinawezekana. Tulia, mbona kuna watu wanatulia? Inawezekana tu. Tulia, jiweke busy, fanya kazi kwa bidii, usikae tu idle idle kusema tu ukae bila kazi yoyote. Ni vizuri uweze kutafuta kazi ya kufanya. Kama upo nyumbani, fanya kazi, usikae tu kulala. Mwisho wa siku mawazo hayo yatakujia na utajikuta sasa hauwezi kujicontrol. Ni vizuri uweze kujiweka busy, fanya kazi. Ukiwa unafanya kazi, unasoma vitabu, unafuatilia mafundisho mbalimbali, una muda wako maalum kwa ajili ya kuomba. Hayo mawazo mengine ya kimatamanio, ya kihisia, hisia, muwako wa mwili hayatakuja.
Hayatakuja, lakini pia ikifika utakuwa tayari una mlinzi wako ambaye ni Mungu. Kwa sasa ukiwa unamwomba huyu Mungu, Mungu anakusaidia na mwisho wa siku unatulia na unakutanishwa na mtu sahihi kabisa ambaye utakuwa sasa una maisha yako na unafurahia maisha yako milele yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa mwaminifu na ulimpenda huyu Mungu katika maisha yako. Kama kuna mipango yoyote ile kinyume na mapenzi yako, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo, ambaye inakuzuia wewe kuweza kufanya mambo ambayo wewe hupendi kuyafanya. Bwana kusimamie katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa maroho yote kutoka kwenye ukoo, maroho yote kutoka kwenye mahusiano ambayo ulikuwa naye, tunayakataa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Na wewe mwenyewe unaendelea kuomba, endelea kumwomba huyu Mungu mahusiano ambayo uliwahi kuhusiana nayo, mahusiano ambayo uliwahi kuwa nayo, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie uweze kukataa hivyo vifungo vya mahusiano, vifungo, kila kitanda ambacho ulilala na huyo mpenzi wako, kila mahali ambapo mlikutana na huyo mpenzi wako na mkajikuta sasa mnaingiliana kimwili, mkajikuta sasa mnafanya mapenzi, tayari unakuwa umeshaweka maagano, tayari unakuwa umeshaweka maagano na maroho tayari unakuwa umeshabeba. Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, ombea maisha yako, ombea uzao wako, ombea watoto wako na wenyewe wasije kufata matabia kama hayo, wasije kuyarithi hayo maroho, kwa sababu yatawatesa zaidi, yatawatesa zaidi. Omba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwomba huyu Mungu akufungulie milango pale ambapo ulikuwa upo gizani. Bwana akufungulie milango uweze kuwa kwenye nuru katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu kinawezekana. Endelea kumwamini huyu Bwana. Mungu akusaidie, aweze kusaidia kuachilia kila kitu ambacho kipo kinyume na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na vifungo, laana kutoka kwenye ukoo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na balaa, mikosi, kila mpango wote ambao adui alikupangia kwenye maisha yako, kila namna yote ambayo ipo kinyume na mapenzi yako tunaikataa katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Pokea uwezo kutoka kwa Mungu, pokea uwezo kwa jina la Yesu, pokea kiu ya maombi, pokea kiu ya maombi, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rapatireresika rashandarasika wandarapate sendere shenderika wandarapate senderikire shandarasika rapatikarasendarashandarasha rekarasatatata rapatatatata resikaratata rasekaratata rapatata rasekaraparikereshandarasika wandarapatetatata resikaraparikara. Bwana kuponya, kusimamie, Bwana kuimarisha katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.